Taasisi hii imebeba dhamira kuu ya kuimarisha ndoa, kulinda familia na kulea kizazi chenye maadili kwa ustawi taifa letu na dunia kwa ujumla. Tulianzisha taasisi hii huku tukitambua ukweli kwamba familia nyingi zimevunjika kimya kimya. Wanandoa wengi wanaumia kwa ndani kwa sababu ya ukosefu wa msaada wa kitaaluma. Malezi ya watoto wamekumbwa na changamoto na utandawazi, teknolojia na ukosefu wa muda kwa wazazi. Vijana wanaingia kwenye ndoa bila maandalizi wala uelewa wa dhama nzima ya maisha ya ndoa. Tunaamini kama jamii tumechelewa kutoa majibu ya wazi ya kitaaluma na ya kiroho kwa matatizo haya. Kwa sababu hiyo, Taasisi ya Ndoa na Malezi ya Watoto imejaa kama jukwaa la kuponya, kulea, kuelimisha na kuunganisha familia zetu. Malengo ya taasisi yetu. Taasisi yetu imelenga kutoa huduma zifuatazo. Moja, huduma ya ushauri nasaha kwa wanandoa na wazazi. Mbili, semina na warsha kuhusu maisha ya ndoa na malezi bora. Tatu, programu za maandalizi ya ndoa kwa vijana. Nne, mafunzo kwa watumishi wa dini, washauri wa familia na waelimishaji jamii. Na tano, utafiti na uchapishaji wa vitabu vinavyotoa elimu kuhusu familia na jamii. Ninaomba nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunakushukuru kwa kuwa sehemu ya siku hii adimu. Kama ungeweza kuja, uwepo wako ungeleta baraka, lakini hata sasa hivi umeleta baraka. Kimwili hatuko pamoja, lakini kiroho tuko pamoja. Katika kipindi chako cha uongozi tunashuhudia: moja, uboreshaji wa huduma za afya na mama na mtoto. Mbili, uimarishaji wa elimu ya wasichana kupitia Samia Fund. Tatu, kampeni dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na nne, uwekezaji.